Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umechezeka katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya RS Berkane dhidi ya kikosi cha USGN kutokea katika nchi ya Niger, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika siku ya leo. Tumeweza kushuhudia magoli mengi sana katika mchezo mmoja, ambapo magoli ambayo yamefungwa siku ya leo ni magoli 8. Kwa upande mwingine, katika mchezo huu kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane tunaenda kukitazama kwa sababu ndiye mpinzani wa klabu ya soka Simba, na bila kusahau USGN ndiye mpinzani wa klabu ya soka Simba, wakiwa katika grupu moja, grupu D la kombe la shirikisho barani Afrika. Mapema tu siku ya leo klabu ya soka ya Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas. La kwa upande mwingine ushindi huo ukaweza kuifanya Simba kukaa kileleni, na mara baada ya mchezo huo kumalizika tuweza kushuhudia klabu ya soka Simba waliweza kuwa kileleni katika group D, lakini mara baada ya RS Berkane kushinda kwa mabao 5-3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN kutokea Niger, basi RS Berkane kwa sasa ndio wako kileleni. Na klabu ya soka ya RS Berkane tutakwenda kuwatazama kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao wamepita katika vilabu vya Tanzania. Hapa tukienda kumwangalia mchezaji anayefahamika jina Tuisila Kisinda pamoja na Fistoni Abdurazak, ambapo mchezo huo siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kiliweza kupata bao la kwanza katika dakika 18 kupitia kwa Mudfik, na kwa upande mwingine goli hilo likaweza kudumu kwa dakika 2 tu, maana dakika 20 Mudfik tena akaweza kuiandikia klabu ya soka ya RS Berkane bao la pili, na bao la tatu la RS Berkane liliweza kufungwa dakika ya 25 kupitia kwa Charki Elbar, na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kwa sheria ya half time, basi kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kilikuwa kikiongoza kwa magoli 3-0. Lakini katika kipindi cha pili USGN wakaja na mpango kazi, ambapo dakika ya 49 kupitia kwa Victor Adebayo akaiandikia klabu ya soka ya USGN bao la kwanza, na dakika ya 52 kupitia kwa Hassan Saidi Bubakar akaweza kuiandikia USGN bao la pili, na kwa upande mwingine mabao hayo ikawa ni 3-2, RS Berkane 3 USGN 2. Lakini katika dakika 65 kupitia kwa Chadrack Lukombe mchezaji wa RS Berkane akaiandikia Berkane bao la 4, na bao la 5 la Berkane lilifungwa Naji Labri. Na kwa upande mwingine USGN wakaendelea kukomana katika dakika ya 81 kupitia kwa Victor Adebayo mchezaji anayetumia mguu wa kushoto akaweza kuiandikia USGN bao la tatu dakika ya 81, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya RS Berkane imefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya USGN. Sasa katika msimamo RS Berkane ndio anaongoza wakiwa wamecheza mchezo mmoja, wameshinda mabao 5 huku akiruhusu mabao 3, wana alama 3. Simba nafasi ya pili, katika nafasi hiyo ya pili Simba Sports Club wamecheza mchezo mmoja, wameshinda magoli 3 huku wakiruhusu nyavu yao kuguswa mara moja na wana pointi 3. Kwa upande mwingine USGN anakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi hili, na ASEC Mimosas aliocheza na Simba Sports Club yeye anakamata na anabuza mkio akiwa anakamata nafasi ya 4. Mchezo unaofuatia Simba atalazimika kwenda kucheza na USGN katika nchi ya Niger, huku RS Berkane atalazimika kusafiri kwenda katika nchi ya Benin kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kwa sababu ASEC Mimosas hawaruhusiwi kutumia uwanja wao wa nchini Ivory Coast kutokana na kuwa mdogo ukizi vigezo vya CAF. Kwa hiyo RS Berkane watakwenda kucheza katika nchi ya Benin dhidi ya Mimosa. Kwa hiyo kwa upande mwingine michezo inayofuatia ni mizuri sana. Simba tuje ataweza kufurukuta ugenini. Bwana, katika matokeo ya leo tuambie kwa upande wako nini umekipenda. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.